Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Siku ya kesho kwa upande wa klabu ya Simba wanashuka dimbani kucheza na KMC. Ni mchezo wa raundi ya tatu kwa upande wa klabu ya Simba, lakini pia wakiwa wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa michezo miwili ya ligi kuu. Sasa kwa upande wa klabu ya Simba wameweza kuweka wazi orodha ya wachezaji ambao hawatoweza kucheza mchezo huo dhidi ya KMC. Golikipa Ali Salim kwenye mchezo wa siku ya kesho hajaweza kuorodheshwa licha ya kuhusika kwenye michezo yote ya kirafiki kwa upande wa klabu ya Simba, lakini bado kwa upande wa kocha Zoran amemweka nje kwenye orodha ya wachezaji kuelekea kwenye mchezo huo dhidi ya KMC. Lakini pia Shomari Kapombe majeraha yake imekuwa ni tatizo kubwa kwa upande wake, hivyo klabu ya Simba wameweza kuweka wazi kwamba Shomari Kapombe hataweza kucheza mchezo dhidi ya KMC. Lakini pia Kennedy Juma tunafahamu pia alikuwepo kwenye upande wa timu ya taifa, lakini amerejea kwa upande wa kocha Zoran hajaweza kumuunganisha kuelekea mchezo dhidi ya KMC. Huenda pia uwepo wa Nasoro Kapama ukawa ni sababu kuu pia ya kumweka nje kwenye kikosi. Lakini pia Erasto Edward Nyoni naye hajawekwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo wa siku ya kesho dhidi ya KMC. Ni mkongwe ndani ya klabu ya Simba, hivyo hajaorodheshwa naye. Lakini pia Victor Akpan, taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba, kocha Zoran hajaweza kumuorodhesha kwenye majina ya wachezaji ambao watacheza kwenye mchezo dhidi ya KMC. Lakini pia Nelson Okwa, kiungo huyu kutoka huko nchini Nigeria, taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba kwamba kocha Zoran naye pia hajaweza kumweka kwenye orodha. Lakini pia Habibu Kiombo naye ni 50 kwa 50 kuweza kucheza kwenye mchezo huo pamoja na John Raphael Bocco. Na hiyo ndio orodha ya wachezaji ambao kuna uwezekano mkubwa akakosa kutokana na kocha yeye mwenyewe pia hajaweka. Lakini Al Salim atakosekana, Shomari Kapombe masuala ya kimajeraha, lakini pia Kennedy Juma kwa upande wa kocha, lakini pia Erasto Nyoni vile vile kocha hajamweka kwenye orodha. Nimekutajia hapo Victor Akpan, nimekuwekea Nelson Okwa, Habibu Kiombo pamoja na John Raphael Bocco. Na hao ndio wachezaji ambao watakosekana kuelekea kwenye mchezo dhidi ya KMC. Kwa upande wako, unadhani kuelekea kwenye mchezo huo unawaona wapi Simba dhidi ya KMC? Je, wimbi lao la ushindi litaendelea kama kawaida au mambo yanaweza kwenda tofauti? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.